Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ni mwizi hatari katika mitaa. Huyu kasababisha kunikoseza mie kufuga kuku. Nilikuwa na banda lisilopungua kuku 150, lakini kwa fujo na kwa karaha ambayo kwa alikuwa anifanyia, wamewachukua kuku.
Angalia mbele kule.
Mwisho walikuwa wanya na waeka vitu vyao ili niwajue kama ni wao, lakini nilikuwa Mwenyezi Mungu anizuia, sina hasira, sina adhabu, na nilikuwa nikenda nikisema iko siku Mwenyezi Mungu atanikutanisha naye. Alhamdulillah, nashukuru. Juzi nilikwenda shamba, kuna minazi 7 imeangushwa, nazi nyingi. Nilirudi nyumbani na kilio kikubwa, lakini nikamwachia Mwenyezi Mungu hiyo kazi. Ama leo asubuhi ni siku ya pili kuiba hizo alizoiba, ni siku ya pili kuiba hizo alizoiba, akaona arudi tena kwenye shamba, kenda kuangusha nazi hizi mnazoziona hapa.
Hebu angalia pale. Angalia mbele kule.
Na mananasi na kuku
Na huyu mtu zaidi mara 30, 40 au 50 au tuseme 100, kwenda naye mpaka kituo cha polisi na vitu tofauti.
Ikana madude ano kenda mauziana ania. Uhalifu huo. Bwana huyu juzi baada ya kuhakikisha kuwa yalikuwa haya
Kuna begi za Wanyamwezi tumepeleka, kuna kesi za bangi tumepeleka, kuna kesi za kuku tumepeleka, kuna kesi za nazi tumepeleka.
na zote zinauliwa
Unga.
Lakini sijui wenzetu polisi kwamba labda wataka huyu mtu tumuue halafu tufikwe ni hatia sisi ili baadhi ya watu wacheke. Lakini huyu kijana kwa kusema kweli tushachokana naye. Twaomba serikali kama watupendelea na wampenda huyu kijana watuhifadhie, kwa sababu angalia hizi nazi zilizochukuliwa, hizi nazi zilizoangushwa, na hizi ni za leo tu, asubuhi ya leo, na kuku huyo hapo na nanasi hilo hapo.
na kuku.
Jamani, kama mie mkulima kukuta kitu kama hichi, mwani hukumu vipi nitakapokuja chukua hatua za kisheria? Sasa huyu kijana mara hii naomba makamanda wa polisi, kuna mtu nafikiria ndani ya kituo anakuwa acheza, ikifika siku ya mahakama lile faili linakuwa halifiki. Lakini mara hii twawaomba, na kama hamukumfikisha mahakamani na hukumu ikatoka, mara hii insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda mpaka kwa rais. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Utaiba tena?
Siibi tena.
Utaendelea kuiba?
Siibi tena.
Darajani utakuja?
Siibi tena.
Huji? Utapokuja ukionekana madukani mwatu, ukipita madukani mwatu, utakubali kweli kupigwa?
Takuja na heshima zangu. Nipigwe. Nipigwe. Kama sina la kwenda kufanya.
Sisi ni nani?
Nyie ni askari wa usalama wa raia.
Wa wapi? Kwa nani?
Wa raia.
Wa raia.
Aha.
Sasa
Unaitwa nani?
Sulemani Salum.
Suleiman nani? Unakaa wapi?
Kinuni.
Umekuja hapa kufanya nini?
Nimekuja kuendesha gari.
Hapa ulipokuja umekuja kufanya nini?
Hapa nimekamatwa, nimeiba.
Umeiba nini?
Nimeiba kofia na simu.
Kofia na nini? Duka gani? Maduka gani ya darajani au?
La darajani.
Askari wa darajani wanaonea watu?
Hawaonei watu.
Ehe, tungekuachia raia angekufanya nini raia?
Ungeniua.
Askari wamekufanya nini?
Wamenifundisha adabu nzuri.
Kwa hatutaki kuona tena tabia hii. Tukikuona tena tabia hii.
Mkazi wa wapi wewe? Umezaliwa wapi?
Pemba.
Pemba gani?
Chake Chake.
Ah, waambie jamaa Chake Chake kwamba mimi nimetoka Pemba kuja kuiba huku jamaa zako.
Nimetoka Pemba kuja kuiba huku.
Toa sauti hiyo.
Nimekuja kutoka Pemba kuja kuiba huku.
Jina lako nani?
Sulemani Salum.
Suleiman nani? Kutoka Chake Chake.
Kutoka Chake Chake.
Assalamu alaikum na uhali gani? Kwa kawaida kuna usemi usemao mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, lakini si kama chumo ambayo amekuja kuichuma huyu ndani ya msikiti. Huyu ni mwizi, ameingia katika msikiti wa Nuru Muhammad Zanzibar kwa Mchina Mwanzo, ameiba begi zima la viatu. Du, e bwana e. Ukiachana na hilo, pia ana funguo takriban mbili ambazo funguo hizi hufungua chombo chochote cha moto, iwe ni gari ama pikipiki, ambapo wapiga picha wetu walitia maguu direct pande zile, na akakutwa jamaa huyo akiwa anang'ang'aa sharubu, huku Waislamu wote wakiwa wanamtizama.
Lakini mi pia bila kukopesha, mpiga kamera wangu Sudi Ali na Abdallah Makame waliweza kunifikishia klipu hii ili iwe funzo kwa wale ambao hupenda kuingia nyumba za ibada na zisizokuwa nyumba za ibada kwa ajili ya kufanya wizi. Haifai, na watu kama hawa tuwe makini nao sana. Ewe baba, ewe mama, enyi wanafamilia wote, mnapofunga nyumba zenu, mnapopaki vyombo vyenu au magari yenu, muwe makini na watu kama hawa. Ulikuwa nami Alpha, kwaherini.
Hebu tulia, tulia, utanibadilisha mawazo. Yaani ukija ukinibadilisha, wewe nani?
Mimi huyu muhuni huyu.
Sebo, unaanza eh?
Nishaanza.
Huyu mama ni mwizi.
Aha.
Huyu mama ni mwizi. Na tumemkamata kwenye kamera.
Twende.
Mtoe sura yake Sebo.
Aha. Aha.
Tumekukamata kwenye kamera yetu, unatuibia.
Toa sura basi uonekane.
Bwana, nitaamrisha watu wakupige mimi wewe.
Toa sura uonekane.
Huyu mama ni mwizi.
Oya, oya, mume mtu huyo sikia.
Usinitoe.
Mume mtu huyu.
Mwenzako anaenda msikitini bwana, unamtoa udhu bwana.
Huyu mama ni mwizi.
Tulia bwana wewe.
Wewe mama utayafanya kwamba huyu mama ni mwizi, nitoe
Sasa unamtoa mtu udhu.
Ma.
Sefu. Ondoa na anaudhalilisha Uislamu.
Unamtoa udhu bwana.
Mume wa mtu huyo, mume wa mtu huyo
Unamtoa mtu udhu bwana.
Kila siku tunaambiwa
Hebu simama bwana.
Waislamu ndio wezi. Kwa hiyo mimi wewe mama sichukui sheria mikononi, mimi nakupeleka polisi
Unamtoa mtu udhu.
Mama.
kwa sababu sitaki kuchukua sheria mikononi.
Ah, wewe.
Bwana.
Bwana, usimoge.
Hebu. Ananitoa huyu.
Wewe unamtoa mtu udhu bwana.
Huyu mama ni mwizi. Na sisi katika kutaka kukomesha wezi tumemkamata kwenye kamera yetu akiwa anaiba.
Ndio.
Kwa hiyo leo sisi hatutaki kuchukua sheria mikononi.
Ah, huyu bwana haogopi kamera bwana huyu.
Sisi tunampeleka polisi kwa usalama. Lakini kwa sheria za Kariakoo alitaka avuliwe nguo au apigwe, lakini mimi nampeleka. Au ameiba simu mbili na hela na mitandio.
Ndio.
Kila siku wanadhalilisha Uislamu hao, wanaharamu hao, ushanielewa bwana?
Ndio.
Tunaambiwa Waislamu ndo wezi, Waislamu magaidi, hawa ndo wanatudhalilisha sisi, watatuchelewesha yaumul kiyama kuingia peponi wajenzi hawa. Kwa hiyo sisi hapa tunampeleka polisi na ushahidi wote tuko nao kwenye kamera.
Ndio.
Huyu mama kaiba 500,000 hapo chini na hapa kaiba simu.
Mimi nataka kuiba kule, nataka kuiba kule posta kule.
Toa sauti kubwa, toa sauti kubwa. Unaiba wapi?
Kule msikiti wa kule posta kule.
Kwa posta. Kazi imeanza lini?
Nimeanza toka Ramadhani.
Ramadhani hii. Jina lako nani?
Abdu Juma.
Abdu Abdu Juma.
Abdu Juma.
Tazama kamera. Unaishi wapi?
Naishi Mbagala.
Mbagala gani?
Mbagala rangi tatu kule.
Mbagala rangi tatu. Una mke?
Basi
Unaishi na nani?
naishi mimi peke yangu.
Ah, unaibaje hebu tufahamishe.
Nachukua
Angalia kamera, angalia kamera.
tu nikiona mtu kana nini kavua, nachukua nikiona mtu kavua nachukua naweka kwenye begi.
Aha. Nini? Ndio maana wewe swali.
Na swali.
Unaiba wakati gani sasa wakati una swali?
Hivi ninapoingia msikitini vile nikiingia naiba afu nika kwenye begi afu ndio naenda kuswali moja kwa moja.
Aha. Kazi hiyo umeifanya kwa muda gani au kwa miaka mingapi?
Ndio nimeanza ile Ramadhani hii.
Umeanza Ramadhani hii. Hauna kazi maalum ya kufanya?
Kazi nilishafukuzwa.
Shafukuzwa. Okay. Alafu unaenda kuuza wapi?
Hiyo huwa na zenyewe ni tabu shida sana. Kwa hiyo na hivi hapa yenyewe vya siku 4 sijauza bado.
Hujauza siku nne.
Nilikuwa nauzaga chips huku.
Kwa mfano viatu kama hiki, hiyo pea moja ulioshika, unauza shilingi ngapi? Hebu tu weka chini, weka chini.
Kwa hiyo naombaga wauza viatu ndio nauziaga, lakini saa nyingine anakataa, muda mwingine anakubali.
Ndio.
Kwa hiyo muda mwingine ananilalia hivi kwa kubalia, muda mwingine anauzaga rahisi bado nakubalia.
Ndio. Ah.
Kwa hiyo hapo yenyewe vina siku 4 bado sijauza.
Hujauza. Ah, umefunga? Sasa unakuja unafunga alafu unaiba.
Nisameni.
Pea ngapi hizo?
Moja hiyo hapo, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, ya saba hiyo. Moja hii nyingine ya nane.
Ya saba na hii hiyo yako mwenyewe?
Nyingine nane yule
Hii viatu vyangu.
Hujajibia mwenyewe?
Viatu vyangu mwenyewe.
Inaonekana kama umejibia pia au?
Viatu vyangu mimi.
Uliiba au vya kwako ulinunua?
Hii vya kwangu mimi nivinunua kabla hata Ramadhani haijafika.
Kabla Ramadhani haijafika.
Kabla niko nafanya kazi.
Sasa hebu tuelekeze sisi au tufundishe sisi tukufanye nini wewe?
Naombeni Waislamu wenzangu nisameni na naafa wallahi sitarudia tena.
Au ulioibia unafanyaje?
Naafa. Yes.
Sasa sikiliza, mimi nakupiga polisi. Sawa?
Naomba kaa pale.
Twende. Ila usitumie nguvu. Sikiliza Reki Nabii, mimi nakuheshimu sana. Unajua niachie kwanza.
Haya, twende taratibu.
Niachie kwanza hivi. Niachie. Wewe niachie kwanza hivi. Niachie kwanza hivi. Wewe niachie.
Twende, haya twende.
Niachie kwanza hivi.
Twende kwa hiari yako mwenyewe kituoni.
Niachie, mimi sijaiba. Mimi sijaiba. Niachie najipeleka mwenyewe. Wewe niachie hivi.
Twende.
Niachie.
Hatukuachi.
Niachie hivi.
Yaani kukuachia wewe.
Wewe niachie vipi?
Twende kituoni. Wewe kwa nini usimwambie aende kituoni?
Niachie. Wewe niachie.
Huyu hapa tutakesha lakini ataenda.
Sawa tu.
Unasikia?
Sawa.
Kukesha tutakesha.
Sawa.
Lakini huyu kituoni ataenda.
Kwani unafikiri mimi nakataa kituoni? Mimi nakataa kituoni.
Twende sasa, haendeshi hiyo gari.
Mimi nakataa kituoni.
Ngoja nifanye mchango.
Kwani mimi nakataa kituoni?
Haendeshi hiyo gari.
Mimi naomba tuende naye mimi.
Mapo, shika ufunguo.
Haya, mpeleke.
Naomba nani? Leta funguo.
Wewe acha kunishika huku nyuma. Acha, Vipi?
Wewe unampangia askari kushika.
Baba, nani baba.
Unanishikaje sasa? Unanishika vipi? Unanishika nini? Nimekupiga. Nimekupiga.
Leta funguo twende kituoni.
Wewe vipi?
Naomba twende kituoni. Naomba twende kituoni.
Acha una nini mambo ya ujinga.
Naomba twende kituoni sasa.
Wewe vipi?
Haya, twende kituoni.
Sasa naomba twende kituoni. Usimuumize sasa.
Usisahau kusubscribe, like na comment.